Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa dhamana machoni pa Mungu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Mungu atayatenda haya ambayo ninazungumza kwako siku ya leo, kwa maana wewe ni mtu wa dhamana. Kuna watu ambao wanakuona tu bure. Kuna watu wamekuita majina. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wanakuona huwezi lolote. Basi siku ya leo nimekuja nikwambie wewe ni mtu wa dhamana. Hebu kwanza sema mimi ni mtu wa dhamana. Sema mimi ni wa pekee. Hakuna kama mimi duniani. Hebu sema tena, hakuna kama mimi duniani. Praise the name of the Lord. Na ukitaka kujua hii ni kweli, praise the name of the Lord, anza kuangalia wale watu wako hapa. Hebu anza kuangalia, hakuna mtu mnafanana, hakuna mtu mnono ama mwembamba kama wewe. Hebu angalia shepu ni yako. Amen. Hebu smile naye asmile, utaona hata smile ni yako pekee. Umeumbwa ukiwa wa kipekee. Praise the name of the Lord. Wewe si mtu wa kawaida. Bwana atukuzwe. Na kwa maana wewe si mtu wa kawaida, ili Mungu akuinue, kwanza ondoa roho ya kujidharau. Praise the name of the Lord. Ondoa roho ya kujichukia. Ondoa roho ya kujiona wewe ni bure na ya kwamba wewe hauwezi. Anza kuona mimi na Mungu tunaweza. Praise the name of the Lord. Kuna neno uwanga ninawaambia washirika wangu, ninawaambia kwamba hata watu wote wakishindwa, mimi na wewe na Mungu tutaweza. Praise the name of the Lord. Na mimi nataka uamini kuanzia leo ya kwamba sasa, si ulikuja kwa hii mafuta, mimi na wewe na Mungu tunaweza. Praise the name of the Lord. Na hakuna jambo lililo gumu kwa mtu ambaye anajiamini. Mundu ureitikia. Mwathani arogocwo. Nikupe testimony halafu tuendelee. Wewe ni mtu wa dhamana. Wakati Mungu aliniita kwa huduma, nilikuwa ninajiangalia, ninaona sifai. Mara nyingi nilibeba Biblia yangu, nikasimama kwa kioo, nikaambia Mungu, sasa angalia yule mtu umeita. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nilikuwa hata watu walikuwa wananiita kapasta kipi, kapasta karia kahii. Bwana asifiwe. Ndivyo walikuwa wananiita, maji taka kahii. Na mimi nikalishika neno kahii katika mkutano mzima wa Yesu wa watu maelfu, nditokuka alikuwa na mkate. Mnakumbuka huo mkutano? Ka kijana ndio kalikuwa na mkate na samaki. Nikasema asante Yesu, maana hawana kitu. Mimi ndiye kahee, niko na mkate na niko na samaki na watu watakula. Wakifikiria kwamba wanaongea yale maneno wanivuje moyo, nikajichukua tena kama Daudi. Kasema Daudi alikuwa kakijana na aliua Goliathi. Mimi niko na uwezo wa kuua Goliathi. Maneno ya watu yasikuvuje moyo, wache yakutie moyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nikaendelea kujitia moyo, lakini sasa kilichokuwa kinanisumbua ni deliverance. Deliverance. Bwana atukuzwe. Nilikuwa natengeneza mikutano ya deliverance, revivals. Ninaita wachungaji kutoka Ruaka na kule kwingine waombee watu. Na mimi sikuwa ninaamini Mungu anaweza akanitumia kuombea watu. Bwana atukuzwe. I remember hata Pastor Magi akinipatia nini ushuhuda. Kuna mtu alienda kuombea, kuinua tu mkono mtu akaaguka chini akaanza kupigirika, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Pastor Magi alikuwa anauliza, "Ui, Bishop Mûirûrî ako wapi?" Na yeye ndiye anafanyaga mambo kama haya. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Lakini alimuombea na akawa delivered. Praise the name of the Lord. Mimi nilikuja after yeye kumuombea na kumalizana na yeye. Akamleta kwa ofisi. Akaniambia huyu amepatana na nguvu za Mungu. Praise the name of the Lord. Pastor Magi huyu wako hapa alikuwa ananiambia sikuwa ninafikiria Mungu anaweza kunitumia na njia hiyo. Sasa na mimi, ambia mwenzako wewe ni mtu wa dhamana. Mwambie wewe ni wa maana. Mwambie jiamini tu. Praise the name of the Lord. Tukaweka posters kwote, watu wakuje na walete wagonjwa, na tukaandika hapo chini, your life shall never be the same again. Praise the name of the Lord.
Watu wakaja, wakaleta wagonjwa, wakaja, mkutano ukajaa. Wakati ulijaa, praise team wakaimba, Bwana asifiwe. Saa hiyo nimenunua mpaka anointing oil ile ambayo hawa watu wakija, watumishi wakija watatumia. Ninajua masaa ya kuingia watu wa praise team wakaimba praise, wakaimba worship. Walipomaliza worship, ni kawaida yangu kukaa kwenye ofisi nikisikiliza Mungu vile anasema. Niliona chairman ameingia, akaniambia watumishi hawajaingia na ni masaa ya mtumishi kusimama. Bwana asifiwe. Nikaanza kutetemeka. Kamuuliza tufanye nini na wagonjwa wamekuja na nini? Mimi sijawahi ombea mgo, ni mara yangu ya kwanza. Akaniambia ni wewe uliitwa na ni wewe uliita watu na ni wewe ulisema posta ziwekwe. Kwa hivyo acha praise team wamalize, niombe, nikuite, uendelee na mkutano, ni wewe uliitwa. Uliza mwenzako kama ni wewe. Bwana atukuzwe. Nakwambia nilitetemeka kwa ofisi. Nilitetemeka, sijawahi sahau mpaka vile niliomba. Nilipotokea nikaona vile watu wamejaa na wengine mpaka wanalia kwa sababu ya uchungu. Watu wamejaa wagonjwa, nikashindwa nitafanya nini. Nilitetemeka mbele yao, wanafikiria ni anointing na mimi ni guoya. Bwana atukuzwe. Katetemeka, nikachukua ile mafuta. Nilikumbuka ya kwamba niliombea mafuta, nikainua mikono nikaambia Mungu. Hapo ndipo niliomba ile maombi watu wanaombaga, ati Mungu ninaomba wewe mimi niondoke, wewe uonekane. Hii mikono nimekupea iwe yako. Nilimpea kila kitu. Hata Mungu ni mzuri, alinirudishia. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ikafika wakati watu waombewe. Nikasema kwanza wazee wakuje. Saa hiyo ninatetemeka, watu wanafikiria ni anointing na ni uoga. Nikachukua ile mafuta. Saa hiyo wazee wamesimama hapa, wazee wengi walikuwa na mashida. Nikwenda kuwekea mzee wa kwanza mikono, aki mzee akaaguka. Bwana asifiwe. Mzee akaaguka na nikaona analia akiwa chini. Nikamwangalia nikaona guy ni serious. Nikaekelea wa pili nikaona ameanguka. Nikaenda watatu akaaguka. Niliwaambia kujeni kujeni. Nikaweka wote mikono, wazee wote wakaaguka. Amen. Wakaanza kulilia chini. Nikaenda pale chini nikaambia mapepo yatoke. Nikawafanya deliverance. Kaambia wazee ondokeni, wamama kujeni. Amen. Sasa sitetemeki. Bwana atukuzwe. Amen. Kwenda kuinua mikono kwanza, wamama walikuwa wanapiga duru ati kwa sababu ya ile fire ilikuwa huko. Wanasema why? Wanaanguka chini. Wengine why? Nikaambia kujeni, kujeni, kujeni. Ile mafuta nikawapaka. Nikaita wana youth. Hallelujah. Haki nilienjoy. Bwana asifiwe. Niliambia watu hata Sunday ijayo tutakuwa na anointing service na deliverance. Amen. Nilipomaliza nikaingia kwa ofisi, niliuliza Mungu, Mungu, kwa hivyo ni mimi nakuanga na uoga ninaweza fanya mambo. Bwana asifiwe. Sasa tena tukaweka maposta Sunday, watu wakaja. Masaa ya jioni nikawa na deliverance. Nataka nikuambie ile kazi Mungu alifanya. Bwana atukuzwe. Sikuwahi ita hao mapasta tena. Nilipata hata niko na anointing kuwaliko. Praise the name of the Lord. My friend, jiamini. Hallelujah. Wewe umebeba power, umebeba anointing, umebeba Mungu mkuu. Yesu yuko ndani yako, tajiri wa matajiri, ushindi wa washindi. Hallelujah. Sema mimi naweza. Praise the name of the Lord. Unafaa tu wewe mwenyewe ujijaze na ujiamini na ujue ya kwamba wewe ni mtu wa maana, na kuanzia sasa usidharauliwe na mtu tena. Praise the name of the Lord. Hata mapepo yasikudharau wewe. Ihurie ta Bishop Mûirûrî, ndeihũririe acio atungatĩri walinizimia simu wote, alafu after service ndio wananipigia, oh, pole sana hatukuweza kuja. Nikaambia hata msikuje, aliyekuwa nahitajika alikuja na anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. My friend, nataka nikwambie this year Mungu atakushangaza kwa nguvu zake, atakushangaza kwa uweza wake.
Amen. Ile power inahitajika, hata haiko kwa Mûirûrî, iko ndani yako. Unafaa tu ujijaze na usimame na useme kuanzia leo mambo yangu yana change. Praise the name of the Lord. Kwiko maingĩ ibataraga ũgatua matua na ũgacia ndũkũnyarira rĩngĩ. Kuna mzee kila wakati alikuwa analetea mzee mtoto wake kwa ofisi ni muombee. Siku moja alikuja nikamwambia sasa sitaomba. Si ni wewe baba yake, si ni wewe Mungu wake wa huku duniani, nataka useme aishi. Mimi ndiye nitasema amen leo na wewe uombee mtoto. Kutoka wakati alikuja kwa ofisi na akaombea mtoto, mimi nikasema amen, mtoto hajawahi gojeka tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ile power ya kusaidia mtoto ilikuwa ndani ya baba. Mwathani arogocwo. We niwe wĩna hinya wa deliverance ya kwanyu, ili watu wenu wakombolewe, ndiye utasimama. Wewe ndiye utaambia shetani enough is enough. Bwana atukuzwe. Wawekelee mikono na uambie mambo yana change. Praise the name of the Lord. Enda kama wazazi tuko na nafasi nzuri sana. Wewe ni mtu wa maana, usisahau. Tuko na nafasi nzuri sana. Eti tunaachwa kwa nyumba na tunaachiwa vitanda. Tunaachiwa mpaka viatu ya mzee. Na unajua mzee kule anaendanga. Bwana atukuzwe. Amen. Si unafunga mlango, alafu unavaa hiyo viatu ya mzee na unatangaza in the name of Jesus. Akivaa hizi viatu, haleluya, hataenda huko tena, atatumikia yule Mungu wa kweli. Praise the name of the Lord. Unatembea na hizo viatu na unasema ninaachilia anointing kwenye hizi viatu. Unatoa hiyo unaweka ingine, unatoa hiyo unavaa ingine, unachukua nini yake nini yake ya kuoga inaitwa nini, towel. Bwana atukuzwe. Unaiombea, unaombea nguo za watoto, unaombea kitanda ya watoto. Wacha ujifanye kama wazimu peke yako. Mwathani arogocwo. Rĩmwe twagĩrĩire nĩ kũhoya gwitũ mĩciĩ nginya tũkoneka ta twĩna ngoma. Ona erora ũguo ũkona na nĩ mũhũthĩ ndĩ gatundi ka biũ. Mwathani arogocwo. Ukikimbia hapa na pale ukimwambia shetani gũkũ ndũgaikara rĩngĩ. Ukipata dirisha imefungwa unafungua, unamwambia shetani ukumĩra haha nĩho ũragera. Praise the name of the Lord. Hapa ndipo nĩ mũranyita. Na we serious. Kwanza kama wewe ni mama, jifunge kareso hapa. Eh? Na unakasirika unakafunga ukifungua. Unajua vile wamama wakikasirika anakafungaga akafungua. Amen. Unafunga ukifungua unamwambia haha nĩho ũragera. Hapa ndipo unapitia. Toka na uende na uachane na watoto wangu. Kutoka leo watalala kwa amani. Praise the name of the Lord. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrĩkinyagia thaa inya atakinyĩte. Unasimama kwa mlango. Unawaambia nimeweka mpaka hapa. Pero ũcio ũngĩ wĩgũrũkie, mwambie jigũrũkie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo mengine wapendwa ni kujigũrũkia. Hata Bible inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji. Amen. Wokovu ama huu ufalme ni wa wale wenye nguvu. Wĩihũragie. Halo. Tamenya we ũngĩihũrio na ngoma ndangĩrũgama. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako jijaze. Praise the name of the Lord. Haya, ujue vile ninakwambia ni kweli. Hebu weka sura ya kazi alafu uangalie mwenzako. Uone kama hataona wewe ni polisi. Hii sasa nawaambia mnacheka bana. Nimekwambia uweke sura ya kazi uangalie. Praise the name of the Lord. Lakini wewe una smile. Sasa hiyo ndio problem. Maana unafaa uweke sura ya kazi. There is time hata ukienda kwa maombi unafaa uweke sura ya kazi. Bwana atukuzwe. Na unaambia shetani nĩ ũndutĩte kũraihu mũno. Umepelekana na mimi hii miaka yote. Lakini kutoka leo enough is enough. Siimbi wimbo wako tena. Nitaimba wimbo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hii nyumba silii tena. Kuanzia leo machozi ni yako na watu wako. Mimi nita celebrate. Wewe ni mtu wa maana. Ambia mwenzako wewe ni mtu wa maana. Mwambie wewe unaenda mbali. Mwambie unafaa tu ujijaze. Praise the name of the Lord. Jijaze, wĩihũrie. Mwathani arogocwo. Ndĩkie na wĩra ũyũ. Nikisoma Bible tutakuwa tunamaliza.
Nimehubiri sana. Sasa nikukwambie hii maneno nimetoa wapi. Bwana atukuzwe. Kuna mama mmoja, bwana yake alikuwa kila wakati anampiga, anamchapa, anampiga, anamtukana. Hiyo siku mama alisikia injili kama hii. Mzee akakuja kama kawaida. Mama alifunga leso akasimama. Kimwira maya Ngai ũtũraga ũhũraga. Leo niguse, in Jesus, leo niguse. Mzee akashindwa, na sijaiona huyu amejigurukia hivi. Kwani leo nitafanyiwa nini? Bwana asifiwe. Mama alikuwa anafunga leso, anaifungua namwambia, Ngai nĩngũhete, nimejipeana kwako muda mrefu sana, niguse leo, niguse leo in Jesus name, gusa. Bwana asifiwe. Mzee alimuuliza sasa ni nini? Bwana asifiwe. Amen. Mzee akatoka pole pole, akaenda akakaa mahali, akaanza kufikiria, huyu mama anaweza kuwa huu ujasiri wote alitoa wapi na kulienda namna gani? Kutoka hiyo siku mpaka wa leo mzee hajawahi pigana. Praise the name of the Lord. Hajawahi pigana na hakutukanwa na hakupigwa. Mama ni kujijaza, alijijaza. Mambo mengine my friend inahitaji ujijaze. Praise the name of the Lord. Na useme enough is enough. Wewe ni mtu wa maana. Mwathani arogocwo. Wewe ni mtu wa maana, na kwa sababu wewe ni wa maana, ndio maana Mungu ametembea na wewe kwa muda wote, hata kama umepitia mambo mazito na magumu. Praise the name of the Lord. Mungu amekushikilia, Mungu amesimama na wewe, Mungu amekutetea. Korona imekuja ikajijaza, imebeba wengine ikakuacha. Si unaona wewe ni mtu wa maana? Amen. Wewe uligojeka hata korona, ulikunywa madimu na majija na ukapona. Wengine walijaribu ikakataa, lakini yani ushinde korona, shetani ndiye atakuweza. Praise the name of the Lord. Ile milima na mabonde umepitia, hiyo ni ya kukuonyesha ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nasikia Mungu ananiambia twende kitabu cha Psalms. Nimefanya mastadi hapa, nimejaza vitabu hapa, lakini anavikataa. Kwa sababu mimi ni mtiifu kwake. Nataka twende hapo. Ninasikia 125. Psalms 125 tumalize nayo. Inasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatikizika, wakaa milele. Praise the name of the Lord. Arĩa merĩgagĩrĩra Jehova mahana kĩrĩma gĩa Sayuni, kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka no gĩtũũraga tene na tene. Wanaomngojea Bwana, wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni. Nikimalizia ujumbe huu nitakwambia kwamba kwa nini Mungu akakufananisha na mlima na akasema ni kama mlima Sayuni wanaomtumainia Bwana, na anasema hawatatikizika. Ni kwa maana kuna mambo katika maisha yako yamekuja ili yaweze kukutikiza. Halo? Yamekuja ili yaweze kukushika, kukuinainia. Na hakuna kitu kibaya kama kitu ambayo kinakuja kukutikiza, maana kinaweza haribu mambo yako. Hata kama we hautaanguka, mũinaino ũcio he maũndũ wĩkaga. Amen. Kuna kitabu kinaitwa Wimbo wa Suleiman ama Songs of Songs 2 and verse number 15. Songs of Songs 2 and verse number 15. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikizika, lakini wataishi, watakaa milele. Nataka nikuonyeshe kutikiza vile kunafanya. Songs of Songs 2 and verse number 15 inasema ya kwamba tukamatie bweha wale bweha wadogo waiharibuyo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Haya, nirudie tena, tukamatie bweha, wale bweha wadogo waiharibuyo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Yaani vile ambavyo hii bweha inafanya kazi ya bweha inakuja, kwa maana haiwezi kupanda mti, lakini inakuja inaugonga ule mti. Ikishaugonga ule mti, kile ambacho ilikuwa imebeba kinaanguka. Kama ni maua, kama ni tumatunda tunaanguka. Alafu bweha inafanya nini? Inakula. Na hata kama inakula haiwezi ikamaliza yote. Ni kama watu wale ambao wanaweza panda, kama sasa hapa tuko na maembe na pale tuko na mti wa maembe na uko na maembe tayari. Unapata mtu ameenda juu kuliko achume lile embe ambalo anataka, anashika ule mti. Sema mtu wa madharau tu amekaa kama bweha. Praise the name of the Lord. Yaani anashika ule mti, na hiyo ndio kazi ya shetani. Na ndio maana unaona even Jesus Christ kuna wakati alitumaniwa na mfalme fulani, akamwambia nenda umwambie atoke kwa mji wangu. Yesu alimwambia enda, aliambia hao watu endeni muambie hiyo ubwa, ama alisema nini? Punda, farasi. Bwana asifiwe. Wasomi wa Biblia, Yesu alisema nini? Endeni muambie hiyo bweha, maana kazi ya bweha ni kuharibu. Kazi ya bweha ni kutikiza. Ina make sure ya kwamba ulicho nacho kimetikizika, kimeanguka chini. Praise the name of the Lord. Mimi natangaza kuanzia siku ya leo ya kwamba hakuna atakayetingiza imani yako tena, na wakija watakupata ukiwa kama mlima Zayuni. Praise the name of the Lord. Kazi ya bweha ni kutikiza. Anasema ya kwamba Suleiman anaandika, anasema woi Mungu, tukamatie utu tubweha tudogo, maana kazi yake ni kuharibu mizabibu yetu wakati tu imechanua. O rĩrĩa agĩa na kĩro nĩguo tũbweha twĩkaga. O rĩrĩa kĩoneki gĩaku kĩhana ta gĩgũkinyanĩra nĩguo tũbweha tũkaga. O rĩrĩa wona rĩu nĩ ũkumĩra nĩguo tũbweha tũkaga. Wakati tu unengoje unaona ya kwamba aki hapa kuna muujiza, hapa ninaenda kutokea, hapa ninaenda kupata kitu fulani. Hau niho saitani na thũ cia horo ama na thũ ciaku ciumagĩrĩra. Bwana asifiwe. Inua mkono, sema nimekataa roho ya bweha. Na kutoka leo ukiomba, my friend, usiwahi acha roho ya bweha, maana roho ya bweha inangojea wakati misabibu yako imechanua, inakuja inagonga, inamwaga kila kitu. Na huyo ni kusema nini? Ya kwamba inagojea wakati kama kijana amefikia miaka ya uteenager, wakati amefikia miaka ya kuoa, wakati amemaliza masomo, wakati amefanya graduation, hapo ndipo bweha inakuja inamgonga. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo tu ulikuwa maono yako yameanza kuinuka na unasema oh my God, asante, amemaliza masomo sasa tutasaidiana. Asante Bwana umenipatia familia. Asante Bwana umenibariki na mzee, umenibariki na watoto. Naye bweha ikaja ikagonga. Haleluya. Ngetaka uangalie mwenzako muulize, bweha imegonga kwako? Amen. Tamuulie, niwonete roho wa bweha? Hebu muulize, umeona roho ya bweha kwako wewe? Kuna mambo imegongwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wengi wale wako hapa, roho hii ya bweha imefanya kazi. Imegonga, imegonga wapendwa. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunatarajia, leo hii hatuna matarajio. Kwa maana bweha iligonga, ikaangusha. Amen. Maua yote ambayo ilikuwa imechanuka ili yazae matunda. Lakini nina habari njema kwako. Msimu wa matunda unakuja tena. Na kwa msimu huu bweha zote zitakuwa zimeshikwa. Ambia Yesu, kamata bweha. Mwambie sana, kamata bweha zote. Praise the name of the Lord. Ĩraga Ngai kũrĩ andũ nginya metagĩrwo nĩ ngoma o rĩrĩa makinya mweri 28 or 27 ndio kabweha kanatokea, maana kanajua sasa mwisho wa mwezi umefika, atapata kitu. Kabweha kanatokea, kanaweza kakatokea kakiwa ugonjwa, Kanaweza kakatokea kakiwa kijambo fulani, yaani unapata pesa zako zimeenda tu. Hiyo inaitwa roho ya boya. Praise the name of the Lord. Iraga Ngai akunyitĩre roho wa boya. Kila wakati ukiomba mwambiage Mungu, kamatia mimi roho ya boya. Hebu sema hivyo na lugha yako. Ni muraria. Nimesema umwambie Mungu nikamatie hiyo roho ya boya. Sema na lugha yako kwa sauti. Nyitĩra roho ũcio wa kabwe kana wa tũbwe. Twĩtagwo tũbwe na Gĩkũyũ. Hebu mwambie Mungu hivyo. Praise the name of the Lord. Na katika maisha yako usiwahi sahau, hata ukiangalia wale wamebarikiwa na mume, iraga Ngai nyitĩra roho wa mbweha. Praise the name of the Lord. Maana wanaume nao wanashikwa na hiyo roho. Wakati tu Mungu anaenda kuwainua, wakati Mungu ameanza kutubariki, hata kuna wakati tusichana tulikuwa tunaitwa tubweha. Halo, tunajitokeza kwa maisha, tusichana tunaitwa tubweha. Acio moka, we. Hebu inua mkono, sema Bwana nikamatie. Kwa nini mnasema na uoga na mko kwa nyumba ya baba yenu? Kwani mnashaka na baba yenu hawezi kamata? Hebu kama unajua Mungu anaweza kamata, mwambie vizuri, nikamatie hiyo roho ya bweha. Sema na ujasiri, sema na nguvu, sema tena, sema tena. Mwaka wa 2023 nikamatie roho ya bweha. Praise the name of the Lord. Sasa katika maisha yako misabibu yako itachanua, amen, itazaa matunda na utakula mwenyewe. Roho ya bweha ikishakamatwa, tunaenda Isaiah 62 and verse number 8, tukimalizia masomo yetu ya siku ya leo. Praise the name of the Lord. Tutakuwa kama mlima Zayoni ambao hautatikisika. Isaiah 62 and verse number 8. Namaliza na hiyo. Na Friday ni nzuri. Mnasikiaje tukiwa Friday kwa nyumba ya Mungu? Hallelujah. Tumesema Jeremia 8. Asante. Najua mimi ni mwalimu, lazima niangalie kama akili zinashika, eh? Bwana asifiwe. Walio nyumbani waseme amen. Okay, rudini sasa tuendelee. Bwana asifiwe. Najua mnaweza kuwa nyumbani mkiangalia roho ya bweha kule Mungu atakamata, lakini rudini kwanza tumalize injili alafu tuendelee. Walio nyumbani semeni amen. Si unaona wamerudi. Bwana asifiwe. Isaiah verse number, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kulia na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena. Praise the name of the Lord. Na mnasikia eti Mungu ni kuapa, ameapa, uria tugaga maya Ngai, ati Mungu ameapa, sitawahi mpa adui yako nafaka yako tena. Ngai ndakanengera thũ ciaku kĩrĩa gĩ gĩaku rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na imagine Ngai nĩ kwĩhĩta ehĩta. Kwa hivyo matunda yako, maua yako haitamwagwa na hito tubwea. Matunda yako utayakula mwenyewe. Kile ulichotolea jasho kitakuwa ni chako milele. Praise the name of the Lord. Na Mungu anasema nini tukimalizia hiyo part B? Part B ya hiyo Isaiah 52 and verse number 8. Anasema ya kwamba aha, tena kuwa chakula chao. Anasema ya kwamba wala wageni hawatakunywa divai yako, hawatakunywa divai yako ulioifinya. Praise the name of the Lord. Verse number 9 tumalize nayo. Lakini walioivuna ndio watakao ila. Praise the name of the Lord. Na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakayoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Bwana anasema ya kwamba chochote ambacho ni chako takuwa ni chako. Praise the name.